Feitoto mmemsamehe?
Feitoto tumemsemehe kwa sababu kawaida kibinadamu kusemeana ni jambo la kawaida. Kumsemehe Feitoto ni sahihi sababu ni mwenetu, ni Mtanzania mwenzetu na afu mwenetu, afu ni mtoto wetu. Kumsamehe ni sahihi.
Arudi kucheza nyumbani.
Kama mwenyewe atahitaji atarudi, kama hatahitaji
Huduma yake mnauhitaji, achana na yeye atahitaji au kuhitaji, huduma yake mnahitaji.
huduma tunahitaji. Hata kama nafasi pale sasa hivi imebana, atakuja hata dakika 20 atacheza, kwa sababu Yanga ya sasa hivi sio ya kumzungumzia Feisal. Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo imekamilika kila idara. Ndio maana nchi mzima au bara lote la Afrika, Yanga ikishinda goli moja, watu mbona ameshinda goli moja? Kwa sababu wamezoea watu wengi kuiona Yanga ikishinda goli 5. Sasa inaposhinda goli 2, goli 1, watu wanalalamika. Alafu swala lingine namwambia Feruzi kipindi cha nyuma kilichopita, nilikuwa namwambia Simba hawajafanya usajili mzuri, huu ni usajili wa mchongo. Yeye akasema hakuna hiyo, ameletwa Sidiala, si mtu gani sijui yule Muntala anaitwa Sidiala wenyewe wanavyomuita.
GR.
Sidiala sijui, mimi sijui hiyo Sidiala ni kitu gani, ndio alivyokuwa namuita. Sasa nimfahamishe, hiyo nilikuwa nakuficha siku zote. Yaani kuanzia Kibu Denis huyo Muntale, kama mwa kumwona nguruwe pole anakimbia, anakimbia, alafu mbele na kujigonga mwembe, anageuka, anaguna, anarudi nyuma. Ndio kitu ambacho alichokifanya Muntale juzi pale Libya. Alikuwa anakimbia, mpira na usawa aona nyang'anywa, anarudi nyuma. Yaani usawa nguruwe pole anapokimbia, anajigonga mwembe na kurudi nyuma. Nishakwambia humu hamna wachezaji, wewe unaokota. Hakuna mchezaji yoyote unamchukua hana timu akaja kukusaidia, hicho kitu hakipo. Msiwe na tamaa eti kusema tumweke Mkwale, tumweke nani. Wewe angalia kocha anafundisha timu, hata kama yule kocha hana uwezo, kocha wa Simba, lakini ameshamuona Mkwale hamna kitu, lakini uliaminisha Mohamed Ali anachukua anaweka wa. Sasa je, mbona haweki? Mbona haweki ile wa? Tayari mmeshakwama, mmeshatiwa baridi, mmeshapigwa hela. Sasa hivi hiyo ni bado, hiyo ni twela, picha lenyewe ndo linaletwa. Utapigwa hapa na Tepoli, ukisharudi hapa utakuja kucheza ligi ya ndani na huku utapigwa, utapata chochote. Ile timu hakuna timu, hakuna cha kuchambua. Yule sijui mwandishi gani kutoka mwanzo, tumepigwa kule. Wewe mwanaume unalalamika umepigwa chupa ya maji, wewe utakuwa mwanaume kamili kweli? Mwanaume aliyotimia anapigwa chuma ya maji alafu akapaa, mimi nimepigwa Manula, sijui amepigwa ngumi, amepigwa maji. Yaani huo ni asili ya umama, huwezi kulalamika kwa sababu ya kupigwa chupa. Wewe lalamika umepigwa jiwe la kichwa, lakini chupa cha maji, mwanaume unalalamika kupigwa chupa. Angalia Yanga kule Nigeria walichokafanyiwa, walifanyiwa madudu mengi, madudu ya hatari, lakini Yanga waliokomaa na hakuna aliyolalamika. Lakini ndio kama alivyosema Elias, kwa kombe la shirikisho, hao wenyewe wanaoongoza mpira wa shirikisho hawaangalii, wanaona tu hao ndawazimu wanacheza, hawaangalii. Unaona bwana, hawaangalii kama kuna ligi inachezwa inaitwa shirikisho. Yaani hawana mpango. Wao mara nyingi wamewekeza sana katika klabu bingwa, kwa sababu hata ukiangalia klabu bingwa mtu anachukua bilioni 10, wewe unachukua bilioni 4. Ni hela ambayo Yanga imekusanya kwa muda mfupi tu. Hela hizi za mama hizi ukikuchana za viingilio tayari tumeshapata. Unaona bwana, wewe bado hujapata mpaka leo, hujapata milioni 5 ya mama. Ndio maana nilikwambia timu huna. Sasa kama unashindwa kupata milioni 5 ya mama katika lile kombe dhaifu, utapata wapi? Utapata hela wapi? Sababu tulishawaambia hapa hii timu ni ya mchongo. Muda mshawaingiza chaka, uongo, mababa tajiri aliondoka. Sasa ameondoka tena. Ameondoka tena Feruzi. Leo mmeshaanza sura zimeshaanza kusinyaa, zinakuwa sura za kitoto. Na bado hii timu mtapata mateso huku, mtapigwa, mkija kwenye ligi tena mnapigwa goli 8 na Yanga mpaka mchanganyikiwe. Kwa sababu pale timu hakuna. Hapa jidanganyeni, oh, tukija tunafunguka, tutafanya hivi. Sasa ninachowaambia mimi naomba mfunguke pale, mtapata aibu, mtakimbia pale. Mtakuja nje hapo mnalia.
Nakusikiliza nini sasa? Hayo ni maoni yake. Mimi siwezi kuyapinga maoni yake, lakini namwambia Jumapili aje kuangalia mechi. Alafu atajua kwamba tunapiga au hatupigwi. Kweli kuna wakati mwingine unajua huyu anaweza akawa anazungumza vitu vingine Tumevitaka sisi wenyewe. Ndio maana unakuta kwamba huyu anafikia zake hatua anakuwa anatukejeli. Ni kweli ukijaribu kuangalia kuna aina kweli wachezaji sisi, mimi mwenyewe binafsi yangu siriziki nao, lakini kwamba ndo tayari wameshafika kwenye klabu na tayari hakuna option nyingine, maana ndio moto tu tuwatumie. Lakini nataka nimwambie kitu kimoja hapa, nimkumbushe tu kwamba katika kombe hili ile ambayo analizungumza, sio ni kombe dhaifu, sio ni kombe nini, mimi siwezi kujua kama ni kombe dhaifu. Mimi najua kwamba ni kombe la kafu. Mimi na uhakika wa kutinga kwenye makundi na uhakika kwenda kwenye robo na uhakika pia kupita kwenye robo. 100% ninayo. Na kesho kutwa kwamba aje tuangalie mimi ninavyomuua tu yule. Bila mashaka ina yote, yani yule pale kwamba anakuwa anakufa pasipo kwa shaka. Pamoja kwamba timu yangu mimi na mashaka nayo, lakini sio kwa timu ile. Yaani timu ile na hakika kwa njia yoyote hapa taifa anakwenda kufa na sio chini ya goli 2. Kwa asilimia zote mimi naona, namkaribisha kwamba hiyo kuangalia. Nikishindwa kumpiga chini ya goli 2, mimi Jumatatu akija nampa 10,000 hapa hadharani.
Chini ya
Goli 2.
Nachelea kusema lolote kwa alichokizungumza Feruzi. Anaenda mbele, anarudi nyuma. Timu yake hana uhakika nayo sana, lakini ana uhakika wa kupata bao mbili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Makonde yeye anasema tayari hatua ya makundi ameshapita, anakwenda kumalizia tu huko visiwani Zanzibar. Kahawa Gerezani Club asubuhi ya leo tumepata wasaa wa kuzungumza. Alhamisi ya leo nikukumbushe tu, wanasimba watapita maeneo ambayo watakuwa wamepanga kwa siku hii ya leo kuwaita wanasimba katika dimba la Benjamin Mkapa. Vivyo hivyo kwa wanayanga ambao wapo Zanzibar, tunaona wanaendelea na hamasa za kwao kuwaambia wana Young Africans lipi litakalokwenda kujiri katika weekend hii. Jumamosi na Jumapili ni michezo ya kimataifa, wawakilishi wawili, mmoja akiwa kabingwa, mwingine shirikisho.